Naona na kama yeye anataka kwenda mlama na mimi, sasa tumwahi tuwahi hii game. Sawa? Ndio. Na yeye tumuondoshe. Mimi yaani kwenye jambo la kuwa mwanangu niko faster kuliko kitu chochote. Au kupitia mimi njap.
KIKULACHO, KIKULACHO.
Hawa ni mjinga wewe. Wewe, alikwambia uje mpaka hapa nani? Eh? Alikwambia uje mpaka hapa nani? Tunaongea na wewe mjinga wewe. Tunaongea na wewe mbwa wewe. Haya rudi mbwa mkubwa wewe. Kwa hiyo unajitisha huruma kwa maana utakuonea huruma. Yaani kaka yako nishamuua na mali nachukua na utabaki kuwa hivyo hivyo. Rudi haraka wewe. Mbavu.
Yaani mwanangu umeamua kunitapeli eti?
Kutapeli kivipi wewe?
Yaani mimi nimekuamini kwamba wewe mtu wangu wa karibu, alafu unakuja kunifanyia mambo ya kijinga kweli.
Kwani nimekufanyia kijinga kivipi babu?
Naona inaingia kweli.
Eh?
Sio.
Sio kivipi wewe?
Naona inaweza kukutokea yani.
Babu utakuzingua sasa hivi.
Hata ukinizengua yote sawa, lakini sio.
Sio nini babu, mbona sikuelewi, jielezee nikuelewe.
Napeleka kwenye mganga feki kabisa, unanidai kwamba ndugu yangu nakupeleka kwa mganga kwamba jamaa anafahamu.
Wewe ndio unajua ulivyokosea.
Kila kitu nilifanya yani fasaha.
Fasaha kivipi babu?
Alafu nakuta mzigo hamna. Alafu hela yangu tayari ndio hiyo ishachukuliwa.
Wewe uliyataka mwenyewe, alikupa masharti wewe kama ulikosea. Mimi huko sipo. Nenda ukamalizane na mganga wako, mimi huko sipo. Nasikia?
Sasa nitamaliza naye kivipi wakati wewe ndio mtu uliyenichukua kule?
Wewe ndio ukamalizana. Mimi nilichukua hela au? Wewe mganga alikupa masharti kama ulikosea fresh.
Siwezi kujua. Huenda labda ulikuwa mchongo ulikuwa umepanga. Sasa babu, kitu ambacho nitakuja kufanya hutoamini.
Nimekuja kuambia ule mpango ambao tuliongeaga siku ile. Unajua mume wangu tulielewana, akauza kila kitu ndani, akatapeliwa kila kitu na waganga, lakini mpaka sasa hivi yani hamna, yani hivi ninavyokuambia hamna chochote ndani, duka hatuna, vitu ndani vimechukuliwa.
Eh?
Yaani shoga yangu mimi kwa kweli sijui hata nikwambie.
Oh, maskini.
Ndio hivyo.
Ilikuwaje?
Ilikuwaje? Yes, alitaka hela za fasta, kaenda kwa mganga apate hela za fasta, akamwambia auze kila kitu. Kuuza ndio imekuwa hivyo. Ya kwambia yani kiasi kwamba mpaka tukiingia humo ndani, yani vitu vinaenda ovyo ovyo, yani hata sielewi vinaendaje. Sasa kama naweza nikaweka simu hivi ndani, sikuti.
Ah, eh.
Yani kwanza hata sijui nifanyeje shoga yangu, nishauri.
Mungu wangu, Mungu wangu. Maskini shoga yangu, pole. Yaani mimi mwenzio toka siku ile nilipokuambia enda kwa mganga, mimi zako nilimuua mume wangu na shemeji yangu ndivyo tushamfanyaga zezetu. Sasa unaona sasa hivi ninavyowaka ninavyopendeza shoga yangu. Madera kama haya shoga.
Shoga, yani wewe.
Navaa. Nilikuwa nikivaa vile vijora vile 5,000 5 5,000 5 mitumba mitumba. Sasa hivi unaona shoga yangu kijora cha 30.
Sasa hivyo vyote huwa ni vya muda shoga yangu. Kumbe wewe ndio ulimuua mume wako. Nimelijua leo. Kwani uliwahi kuniambia?
Ah, shoga yangu. Nifichie siri shoga yangu.
Kwa hiyo ndo hivyo, yani mimi ushauri nimeomba, nimeomba, nimeomba sana. Lakini ndo hivyo imeshindikana, hata sijui nianzie wapi, nielekee wapi, niende wapi. Yaani sielewi kabisa, maisha yamebadilika. Yamekuwa gumzo humo ndani. Wewe shoga niache tu. Nina hasira, yani ni kwamba nasokotwa. Yaani kama sitakuja kumfanyia kitu kibaya.
Bora mimi ninywe sumu.
Bora nitoweke kabisa. Sina umuhimu wowote ule.
Ile issue yetu ile mganga nimeshamwandaa, yupo tayari. Wewe cha kufanya tunatakiwa tuende hapa. Cha kufanya nenda ukauze vitu vyako dukani viishe. Sasa yule mganga yani kiboko ya watu wote, kiboko ya wachawi, unatoka kule unakuwa tajiri muda ule ule.
Kweli lakini hao ndio
kweli. Kweli kudanganya.
Kuta nishauza kila kitu alafu mwisho wake ndio
yaani wakuwa doni yale, akina doni yale matajiri, akina Bakresa nini Mo Dewji kule una.
Mume wangu. Mume wangu, unataka kufanya nini? Mume wangu, unafanya nini sasa? Unataka kunywa sumu?
Sio sumu.
Unataka kunywa sumu mume wangu? Hebu nipe. Yaani umeshiba dunia mume wangu kweli? Mimi bado nakupenda mume wangu, usinywe sumu. Mume wangu. Mume wangu. Hafikia hatua ya kunywa sumu kabisa. Kama kutapeliwa umeshatapeliwa. Au utarudisha leo mali.
Sina umuhimu wote ule.
Hapana, umuhimu bado unao. Sawa mume wangu. Bado una umuhimu. Vumilia. Sawa? Kama ulitafuta kwa nguvu za Mungu ukapata vile, bahati mbaya vikatoweka, utapata vingine. Sawa? Usinywe sumu mume wangu. Usinywe sumu mume wangu.
Sikuamini kama rafiki yangu ungenigeuka. Sasa ona hali yangu ya maisha ilivyobadilika.
Make humu kwako mageti kwanza kugonga aisee. Jamani, karibu za hapa. Nzuri. Ujio huu kipenzi. Jirani, rafiki. Juzi silikuta mume wangu anataka kunywa sumu shoga. Bahati nzuri tena kwa kikombe mmemwona mimi nafika.
Wewe sumu.
Nikamnyang'anya kikombe nikamwaga hiyo sumu. Shoga, sasa hivi singekuwa na bwana huyu. Ndio naelekea kwa mzee ndio hivyo. Juzi tu hiyo hiyo, baada ya muda kidogo naona anaanza kuwa moyo. Kaweuka kabisa. Unajua sielewi shoga yangu, sijafanya chochote lakini ndio hivyo.
Shoga yangu. Hapo ndio imefanya kazi. Na hapo unabidi ufurahie. Hapo unalalamika kitu gani sasa?
Unajua mimi sasa sikia nikwambie. Ni kitu ambacho yaani sijakizoea sasa. Kweli nilikuwa na hamu nimtoe kabisa mbili. Mimi kweli nimeumia kwa sababu ni kitu ambacho sijakitegemea. Nilijua labda ni kama movie hivi, lakini kumbe imekuwa serious. Nahisi kuumia sana.
Bila kukosa akili na wewe ni mzigo. Kwa hiyo yani wewe sina cha kukwambia.
Shoga yangu leo ndio umekosa akili.
Umekosa akili kabisa, baada ufurahie, amekuwa chizi tena ushukuru Mungu hata utakia hata watu kuwamalizia mnyonge kuna uchizi wake majalani yafe. Kwa hiyo tena upo unalialia. Eti sijui imeanguka anacheza kwa kuna lalamikia, unalalamikia leo wewe. Wewe unakuwa unataka hela, ndio hizo zimeshakuja sasa, hapo utaanza kufurahia, utaanza kupata hela za kutosha.
Si kwamba ndio hela. Hela gani hiyo? Hela gani hiyo? Yaani kwanza mimi kama ni hela, hela tuliyokuwa tunaitegemea ndio hivyo iliondoka. Umeona? Mali zote zikakuputika. Sasa hivi unaniambia amekuwa mume wangu kwamba ndio hela hizo?
Unajua unanihuzunisha bado. Hapa ameshakuwa chizi hivyo. Wewe nenda kalitoe kafara tu limalizie na uchizi wake. Wewe utazidi kupata hela. Mimi mbona nimetoa mume wangu nimemuua na bado na maisha mazuri tu. Kwa nini zidi kutoka kwangu? Mimi mbona nimekuwa mjane, si nipo? Mimi na mume, si nipo?
Mimi sikubali kwa hili.
Wewe naye.
Sitakubali kwa hili.
Ndio kashachizika.
Mwanangu, mimi nimekuita hapa ndio kwa lengo moja tu. Naona kwenye mishemishe zetu na wewe unataka kuleta kona. Yaani mimi hapa sasa hivi nishakwambiaga kitambo sina gamba mbamba. Naona unataka kujimilikisha kila kitu.
Nafikiri unanijua vizuri na mimi nakujua. Usinitishe kwa lolote lile unalolijua wewe. Watu wengi toka huku nyuma umewaua.
Hivi mwanangu, unanijua au unanisikia tu?
Mimi nakujua, lakini nafikiri na wewe unanijua. Si wote wawili tunajuana.
Paua, mimi sipendagi maneno. Kwenye mchongo naona ushatia doa. Sasa hili doa nalitoa na jiti.
Mimi mzee wa siri.
Kikulacho kikulacho.
Kingine unataka nini hapa? Au umetumwa? Umetumwa hapa kwangu? Nakuuliza, umetumwa? Eti na mdogo wake, si kaka yake, wote wa nini? Wewe unataka wa nini? Wewe ndugu yao. Mimi mbona unafuatia sana maisha yangu, una shida gani lakini? Ah, naona wewe umetumwa sasa. Maana kunichimba chimba kwenye familia si unataka nini mwenzangu? Unaona kielele sana we kaka.
Sawa, unaona mimi nakuchimba. Lakini hawa watu ni watu wa muhimu sana kwangu. Hivi mbona nikikuuliza hawa watu unanikaripia? Ni kitu gani ambacho kimejificha nyuma yako?
Wewe kaka umetumwa eh? Mungu wangu. Cheki na hii. Rudi huko. Rudi. Rudi toka hapa, rudi huko nyuma.
Mwache. Kijana, karibu. Hongera.
Karibu sana.
Asante, sogea huko.
Kwa taarifa yako, mambo yote yalikuwa yanaendelea yote ninayo yote nilikuwa nazo. Usimamua kaka.
Hivi dada, naomba nikuulize. Hivi ulipata ujasiri gani wa kumuua mume wako kwa sababu ya mali?
Na pesa wanazo.
Sasa
kaka kafa ndani ya wiki moja, wanauza mali zake zote.
Sasa mimi nataka nimuulize. Hivi ulipokuwa unapanga mipango ya kumuua mume wako, hivi ukumwogopa Mungu? Hiyo bahati mbaya ukuona kwamba hii itakuja kuwa bahati mbaya? Unamsingizia shetani kwenye jambo ambalo wewe umelipanga. Shetani hahusiki hapo. Utapelekwa polisi.
Hapana.
Uende ukaozee jela. Polisi utaenda na mahakamani, utafikishwa na magereza, utaingia. Dada yangu nakwambia kitu hiki. Ulilitenda hili limekugeuka. Ulifikiria kutojulikana? Haya, umemuua mume wako, umebaki mjane, mtoto amebaki yatima. Ni kitu gani ambacho unajivunia hapa? Habari yako? Naona uko spidi sana, kuna kitu unakipeleka sehemu eh?
Peleka hii dawa kwenye mto wenye maji yote yanayotiririka, na hakikisha, ili niangalizo, wakati unapeleka hii dawa hakikisha njiani usiongee na mtu hata mmoja. Fanya kazi hiyo kama nilivyokuelekeza.
Naona ni mgumu kunijibu kwa sababu unatekeleza kile kitu ambacho umeambiwa uende ukakifanye. Sasa mimi nataka nikwambie kitu, kwamba ulichokishikilia umeshikilia uhai wako na utaenda kuangamiza uhai wako. Ninaomba unisikilize kijana, unaenda kuangamia kwenye mtego ambao ulikuwa haujui. Sasa nataka nikusaidie kitu. Hicho kitu ulichokishikilia unatakiwa ukakitupe.
Wewe mchawi hao. Kaka wangu anatelekeza nini? Umejuaje?
Sawa, ni swali zuri ulioniuliza, na nilikuwa nimesubiria unijibu ili mtego ulioweka katikati hapa tuvunje. Kaka yako ana mpango mbaya na maisha yako. Roho wa Mungu amenishuhudia hivyo wakati unatokea kule. Roho wa Mungu amenishuhudia ndani kwamba huyu kijana anaenda kuangamiza maisha yake, tena kwa mikono yake miwili. Sasa naomba nikwambie kitu, hicho kitu utakiwa kukifikisha kule.
Kivipi yani? Wewe mchawi wewe?
Sasa kuna kitu ambacho nataka nifanye. Nipe hiyo dawa. Nitaiombea. Na kila neno na kila mpango uliokuwa umetamkwa juu ya hii dawa utaenda kufa.
Kwako kutakuja mgeni, nusu yake kisha tumaliza kutenganisha, mpatie mtu yule anayepeleka mtoni, asiongee na mtu yoyote yule. Umenielewa?
Kwa taarifa yako, naenda polisi, natoa ushahidi wote, yote niliyoiona yote.
Huyu mganga nilivyoenda kule alinipa maelekezo na akanipa dawa. Akadai kwamba ile dawa inatakiwa nimpe mtu aipeleke sehemu mahali fulani. Lakini cha kushangaza ile dawa aliniambia nimpe mtu ambaye atakuwa ni mgeni. Na mgeni huyo nashangaa kuwa ni ndugu wangu.
Sasa mwanangu, kumbe kusema mgeni ambaye atakiwa anayehusika kwa mganga ni mdogo wako.
Mimi sielewi. Kwa sababu mganga alichoniambia, alisema kwamba mtu atakayekuja nyumbani ndio nimpatie hiyo dawa na hakikisha anaifanyia vitu anavyotakiwa kuifanyia. Alafu pia baada ya hapo huyo mtu anatakiwa awe zezeta.
Popote nenda hapa kiasi hicho cha hela yote mnayoitaka.
Kijana, mimi kazi yangu imemaliza. Kikubwa chukua hatua, piga simu polisi waje wamkamate.
Jambo la sasa hivi.
Hapana, shemeji yangu.
Tena ni njia moja mfano. Jamani.
Sikuamini kama rafiki yangu ungenigeuka. Sasa ona hali yangu ya maisha ilivyobadilika. Ninajuta kukuamini. Yeah. Oh, oh, oh.
Tulikubaliana nini?
Sikumbuki.
Sasa hayo ndo maswali gani unaniuliza mimi? Kumbuki nini? Mzigo kwa wapi? Begi liko wapi?
Kwani mzigo ulikuwa unakuhusu mali zako zile? Hela zilikuwa zako.
Hiyo mwanamke unasemaje?
Kwani unatakaje?
Unakijua unachokiongea wewe?
Wewe unatakaje? Hebu sogea huko, nisogelee kwanza. Kumbuka hapo unaongea na mtu mwenye pesa zake.
Aha. Najua ushaingia cha kike.
Cha kike? Na wewe cha kiume pia umeingia.
Hebu acha kujizima data. Kumbuka mimi ndo nimemuondosha mume wako. Kama ukujua dili alitotiki usingeniambia. Mimi nishakwambia kwenye hela sipendi kona. Kwa naomba begi. Vinginevyo naondoka na roho yako. Usiniletee upuzi.
Roho yangu ume kwa Israeli. Kama ulimtoa ni huyo huyo, mimi uniwezi kwa lolote.
Tena usinichanganye kwenye kutoa roho.
Hivi wewe mwanamke anachukuliaje? Wewe unanijua vizuri kweli?
Mama niachie. Niachie.